Ni Abu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu ikiwa ni Jumapili nyingine tena, Jumapili ya bahati kubwa kwa wakazi wa jiji la Mwanza pamoja na wanafamilia wa Abu Jadawi Islamic Dua Center. Kwa sababu bado zawadi zinaendelea kutoka katika kituo hiki, na kama tunavyokumbuka wiki iliyopita basi wanafamilia wa kituo hiki waliweza kupata dawa ambayo ni mafuta ya radi, lakini pia wiki hii pia kuna zawadi kubwa kama unavyoona watu wakiwa wanaelekea kwenda kuchukua yale mafuta ambayo waliahidiwa watapewa wiki hii ya hapa, na wote ambao wanaenda kuchukua basi ni wale ambao waliweza kuwahi kuingia katika kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center na kujipatia pia dawa zao muda huu hapa, kama ambavyo unaona. Kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kutakufanya uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumeziweka. Naitwa Farida Saif. Tuendelee kuangalia na vitu gani ambavyo vinaendelea. Zoezi la uchukuaji dawa linaendelea muda huu hapa, vingi vizuri vinafuata humu na pamoja na ile dua kubwa ambayo huwa inasomwa kila Jumapili. So usiondoke.
Tuseme inshallah. Kwa hiyo muda huu tunampa maiki hii Sheikh alitawalie jambo na kuongoza utaratibu mzima wa siku ya leo. Fanya tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awwalu ma nastaftihu al-maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama thumma as-salatu ba'du was-salam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Uhayyikum bitahiyati al-islam tahiyatan min 'indillahi mubarakatan tayyiba. Uhayyikum marratan ukhra, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za mwanzo, nimshukuru tena kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala, kwanza kwa kuniafikisha mimi binafsi, kadhalika kukuafikisha wewe kuidiriki siku ya leo na hatimaye kuhudhuria katika majlisi hii adhim. Hii ni neema kubwa, ni wachache wenye kujaaliwa neema kama hizi. Mimi na wewe ambaye Allah tabaraka wa taala ametujalia neema kubwa hii, tunayo haki ya kufungua vinywa na kumshukuru Allah tabaraka wa taala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahi, kikao hiki ni kikao kitukufu, ni kikao kikubwa, ni kikao chenye maslaha. Maslaha kwako wewe katika maisha yako ya dunia na akhera. Na wallahi, toka ulipokuwa ukipiga hatua kutoka nyumbani kuja hapa, kila hatua ulioipiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakuandikia thawabu, na kila hatua uliyoipiga Allah alikuwa anakuondoshea balaa moja. Sasa umepiga hatua ngapi kutoka nyumbani mpaka kufika hapa? Tumekuja hapa kwa ajili ya dua, na dua ni dhikrullah, ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi hivi sasa kwenye vinywa vyao hutoka matusi au maneno ya qila wal qalu, maneno ya patashika yasiyokuwa na maana? Lakini leo umekuja hapa wewe unasikiliza maneno ya Allah, na muda sio mrefu utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi kwa kheri kubwa mlioifanya. Amina. Kila siku nimekuwa nikisema kwamba kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu na ikawa ndiyo silaha ya kujitetea dhidi ya uadui, hakuna kitu kikubwa kama dua. Dua ni silaha kubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yusibu wala yukhti'u. Silaha ya dua shabaha yake inalenga na wala haikosei. Vinginevyo labda huo umekuja hapa kwa mambo mengine, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anatazama nia za watu. Sasa leo watu wamekuwa wanadharau dua, yani anathamini dawa kuliko dua. Tumewahi kushuhudia kuna baadhi ya watu wamekuja baada ya kuwa amechelewa namba, yeye anaona hana haja hata ya kuja kwenye dua. Hajui kwamba dua ina umuhimu mkubwa na ina msaada mkubwa kwenye maisha yake kuliko hata hiyo dawa aliyoichelewa. Nabiullah Ibrahimu alayhi salam, na haya ni maneno ya Allah yaliyoko ndani ya Qur'ani, yeye alikuwa na kawaida ya kusema fa idha maridtu fallahu yashfini, ninapougua Mwenyezi Mungu ndiye anayeniponya. Kwa nini Nabii Ibrahimu asiseme ninapougua dawa zinaniponya? Kwa sababu huwezi kupona wewe hata kama utatumia dawa ila kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu msikariri sana dawa za bure, baada ya kuwa namba zimemalizika unaona hakuna haja ya kuja kumuomba Allah Tabaraka wa Taala. Wewe unayekuja kwenye dua unaweza kufanikiwa kuliko hata yule alochukua dawa, kwa sababu nia yake na imani yake kwenye dawa ni kubwa zaidi kuliko kumwelekea nani? Kuliko kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi jambo tunalolifanya hapa ni jambo kubwa, na dua tunazozifanya kila siku ni dua kubwa. Na unapohudhuria dua kubwa, Mwenyezi Mungu anakuondolea makubwa, anakuondolea mazito kupitia dua hiyo. Na hii ni kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipowaambia maswahaba ya kwamba Allah Tabaraka wa Taala huwa anaondoa mabaya alionayo mwanadamu kulingana na wingi wa dua anayoiomba. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan nukfira ya Rasulullah, ikiwa Mwenyezi Mungu anaondoa mabalaa mengi kulingana na wingi wa dua au kulingana na ukubwa wa dua, basi tufanye wingi wa kumuomba Allah. Jawabu la Mtume akawaambia, fallahu akthar, mkizidisha Mwenyezi Mungu pia anazidisha. Dua ya leo ni dua kubwa sana. Ninakutakieni muwe watulivu, na nyinyi wenye watoto wabembelezeni watoto wenu. Ikiwa wanataka chakula chao wapeni, kwa sababu dua inahitaji utulivu mkubwa. Na nikupeni siri, hapa tulipo tumezungukwa na kundi la malaika, kwa sababu Mtume anasema majalasa qaumu fi baiti min buyutillah, hawakai watu kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatiluna kitabu Allah, wakiwa wanakisoma kitabu cha Mungu, wayatadarasuna bainahum, na wakifundishana wao kwa wao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu wao hushukiwa na utulivu, wahafatuhumul malaika, na huzungukwa na malaika. Baitu min buyutillah, Nyumba miongoni mwa majumba ya Allah sio lazima iwe ni msikiti. Mahala popote palipoandaliwa kwa ajili ya kumtaja Allah, sehemu hiyo ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Na kwa bahati nzuri tumefanyiwa ardhi yote hii kuwa ni twahiri na ni msikiti. Kwa mahala popote palipoandaliwa kwa ajili ya dua, palipoandaliwa kwa ajili ya majlisi ya dhikri, hiyo inahesabika kuwa ni nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tumezungukwa na kundi la malaika. Pia malaika na wao wataitikia amin kama tunavyoitikia sisi. Na dua ya malaika siku zote huwa ni makbul, haina pazia, kwa sababu malaika hawafanyi madhambi kama tunavyofanya mimi na wewe. Sisi leo madhambi ni mengi. Ukimtazama mtu kuanzia nywele zake mpaka unyayo wake ni madhambi matupu. Sasa tunapokuja katika dhikri kama hizi, kundi la malaika linatuzunguka, huenda kupitia vinywa vya malaika kwa kule kuitikia kwao amin itakuwa ni sababu ya mimi na wewe kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Dua ya leo inaitwa duaul kafai kwa sababu imezalishwa kutoka kwenye aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliposema asallahu an yakufa ba'sa alladhina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Wanawachuoni wakachunguza kwenye aya hii, wakapata adhkari nyingi, wakapata auradi nyingi, wakapata na zile dua ambazo ni maathuratu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukapata dua yenye kurasa 12, na leo tutaisoma hapa, tusemeni insha Allah. Kwa maelekezo namna yalivyo, dua hii inaambatana na chumvi ya mawe. Bila shaka mmekuja nazo, si ndivyo? Chumvi ina siri kubwa, nikwambieni. Maana kuna baadhi ya watu huwa wanadhani huu ni ushirikina. Huo si ushirikina. Kwenye kila kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna siri. Ndani yake kuna nini? Kuna siri. Ndani yake kuna siri. Na ndio maana hata wazee wetu wa zamani walipochunguza na walipogundua kwamba chumvi ina siri kubwa, ndio maana walipokuwa wanakutuma wewe nyakati za usiku uende ukaombe chumvi. Yaani ukifika tu ukasema nimetumwa chumvi, upewi. Ukifika ukasema nimetumwa chumvi, upewi. Ili upewe, sema nimetumwa dawa ya nini? Ya mboga. Dawa ya jiko. Nimetumwa dawa ya nini? Ndio unapewa. Kwa nini hii chumvi usiku haiitwi chumvi? Iitwe dawa ya jiko au dawa ya mboga? Kwa nini? Kuna nini kwenye chumvi? Utafiti umefanyika kwenye chumvi, kuna siri kubwa katika kubatilisha uchawi. Wengi wenu mumerogwa, kuna wengine mnajijua na wengine hamjijui, kwa sababu tumefanya utafiti zaidi ya matatizo zaidi ya 75% matatizo yanayowasibu wanadamu kwenye afya zao, kwenye maisha yao, kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, yanasababishwa na nini? Yanasababishwa na kurogwa. Sasa chumvi, umefanyika utafiti, ina uwezo mkubwa kama itatumiwa vizuri. Nimekuwa sieleweki inatumiwaje vizuri hiyo chumvi. Inatumiwa vizuri ikiambatana na kisomo. Sio uende dukani ununue chumvi ya mawe uende ukaitumia. Kuna visomo maalumu, mfano wa hii duaul kafai. Ukiitumia vizuri hiyo chumvi inakwenda kubatilisha uchawi. Iwe ni uchawi wa maradhi, uwe ni uchawi wa nuksi, iwe ni hasadi, iwe ni kijicho. Ukiitumia vizuri unakwenda kupona, tuseme insha Allah. Inshallah. Lakini chumvi, utafiti umefanyika, ina uwezo mkubwa biidhnillahi taala kusafisha nyota yako. Na hii ni lugha tu huwa tunatumia, kwa sababu kivuli kinachosababishwa na mashaitani au na uchawi kinapotawala kwenye maisha yako ndio kuchafuka kwa nyota. Tunatumia lugha za kimajazi. Kwa hiyo ukiitumia vizuri chumvi ya mawe inakwenda kung'arisha nyota yako, lakini inakwenda kurudisha mvuto. Kuna baadhi ya watu wamepoteza mivuto yao kwa sababu ya uchawi, wengine wamepoteza mivuto kwa sababu ya miguso ya kishaitani. Utamkuta mathalan ni binti mashallah kaumbika kwenye kila idara, lakini ukimtazama wakati anakuja kama vile anaenda, Kumbe kivuli kibaya kimetawala, amepoteza mvuto, nyota imechafuliwa. Sasa tuna haja kusafisha nyota zenu kupitia malighafi ya chumvi na dua il-kafara. Na mimi ninaamini kama una imani na una yakini, ukitoka hapa mambo meupe kabisa, tusemeni inshallah. Lakini chumvi hii ya mawe ikiwa itatumiwa vizuri, kuna baadhi ya watu kwenye majumba yao kuna shida, kwenye majumba yao kuna matatizo. Tumekuwa tukitoa kila siku visa vinavyohusu majumba yetu kuchezewa, lakini kukaliwa na mashaitani. Tutakuelekeza unaitumia vipi chumvi ya mawe kwa ajili ya kwenda kusafisha nyumba yako, unaitumia vipi chumvi ya mawe kwa ajili ya kwenda kusafisha biashara yako.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.